Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Daktari Angeline Mabula Mbunge, leo ametembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa Samia Housing Scheme unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC eneo la Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kufurahishwa na hatua iliyofikiwa katika mradi huo. Lakini ametoa rai kwa Shirika la Nyumba la Taifa kubuni teknolojia itakayowezesha ujenzi wa nyumba nyingi za makazi ili kupunguza ombwe la nyumba hizo. Katika hatua nyingine, waziri huyo mwenye dhamana ardhi amesisitiza suala la uaminifu na ubora katika mradi huo.
Lakini tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nyinyi wote ni mashahidi. Miradi hii ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini ameridhia sasa, wamepata pesa bilioni 173 kwa ajili ya kuendelea na miradi, lakini ile iliyokuwa imelala na kuanzisha miradi mipya. Na huu mradi ni mpya kabisa. Sasa tusingependa mradi kama huu uanze kwa kelele wakati Mheshimiwa Rais amewezesha pesa, National Housing wanafanya. Tatizo haliko National Housing, tatizo liko kwa mafundi wetu ambao tunawaamini. Kwa hiyo ninaomba sana katika hili tusingependa kunyosheana vidole. Yeyote kama ni supervisor, kama hatekelezi wajibu wake, mkurugenzi mkuu unayo uwezo na mamlaka ya kuweza kubadilisha. Lengo letu tunahitaji watu wafanye kazi, wapate haki yao kama ambavyo Mheshimiwa Rais kawawezesheni nyinyi ili kazi hii iendelee. Na kwa sensa iliyopita mwaka 2022 tuna uhitaji wa nyumba zaidi ya milioni 3,800,000, ambapo kama ni kwa kasi na spidi ya kawaida kujenga zinatakiwa zijengwe nyumba zisizopungua nyumba 300,000 kwa mwaka. Sasa uwezo huo tunao hapa National Housing wanajenga. Nitoe rai kwa makampuni na taasisi zingine, uhitaji wa nyumba ni mkubwa sana, kwa hiyo tunahitaji kushirikiana na taasisi zote ambazo zinafanya kazi ya uendelezaji milki ili kuweza kuziba pengo hilo la nyumba ambalo lipo. Tunahitaji pia kujenga nyumba sio kwa kutumia matofali ambayo tuko nayo hapa. Tunahitaji pia kuwa na teknolojia nyingine ambayo itatufanya tujenge nyumba nyingi kwa muda mfupi, lakini nyumba imara. Kwa wenzetu walioendelea wako katika hatua nzuri, wanajenga nyumba zao, anaweza akajenga ndani ya mwezi mmoja akajenga nyumba zisizopungua 20, kwa sababu anatumia nyumba ambayo tayari ilikwisha jengwa. Akija hapa ni kupachika. Sasa katika hilo pia National Housing nadhani itabidi wapige hatua pia waweze kuona mabadiliko hayo.
Upande wa mauzo tayari mradi huu umechangamkiwa vizuri kabisa na Watanzania. Asilimia 82 ya mradi mpaka wiki iliyopita tulikuwa tumeshauza. Na matarajio yetu ni kuwa tutakapofika mwezi Februari mwakani tutakuwa tumemaliza mradi huu kwa asilimia 100 ili tuweze kuanza phase 2 kwa Dar es Salaam. Lakini matarajio vile vile kuanzia mwezi ujao tutaanza mradi kama huu katika jiji la Dodoma. Lakini hii ni sehemu tu ya miradi ambayo tunafanya. Dodoma tutakuwa na miradi mingine. Kuna eneo linaitwa Medeli, tutakuwa na Medeli phase 3 ambayo ya nyumba takriban 200 ambayo nayo tunaenda kuanza mwaka huu wa fedha. Lakini vile vile tutakuwa na nyumba za gharama nafuu kwa jiji la Dodoma vile vile. Na matarajio yetu tunaweza tukafanya mradi katika eneo la mji wa serikali kule Mtumba wa takriban nyumba 100 kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunakwenda vizuri na niwahakikishie Watanzania mradi huu tunaufanya na utakuwa ni mradi ambao una viwango vizuri kabisa. Na ndani ya miezi miwili tayari tutakuwa na nyumba za mfano zitakuwa zinaonekana katika mji huu. Tutakuwa na nyumba ya mfano ya vyumba vitatu, nyumba ya mfano ya vyumba viwili na vile vile na ile tunaita studio apartment.
Mradi wa Samia Housing Scheme ni mradi wa jumla ya nyumba 5,000 kote nchini. Kati ya hizo asilimia 50 zikijengwa jijini Dar es Salaam, asilimia 20 eneo la Njedengwa jijini Dodoma na asilimia 30 kwingineko nchini. Mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.
NHC tunajenga taifa letu.